Kuumba huyu mtoto katokea wapi? Angalia mtoto ana pale nitamalizia uzee wangu, nitajua la kufanya, nitapambana, niko tayari kwa chochote kile nipate mtoto. Au macho yangu sawa.
Mauzauza hivyo nayaleta nani? Ninakosa amani.
Kama nilivyokuambia Tina, na nitaendelea kukwambia siku hadi siku, nafsi yangu imeamua kuwa na wewe. Nitaendelea kukwambia, nitakwambia siku hadi siku. Hata hivi hela navyokupa milioni 2, sijui takataka vidogo vidogo, hela za kawaida sana kwangu. Nimeamua kuishi na wewe, naamua kukupenda. Nataka uwe na muonekano fulani. Unajua wanawake wana muonekano wao wa kiujana jike, hasa binti kama wewe.
Nakupenda pia baby.
Sana. Hivi ndio ninavyopenda mimi. Uharibike tena? Hivi mimi ndio ninavyotaka bwana. Tunywe tukapumzike basi.
Okay. Lakini nilikuwa na jambo nataka nikwambie. Unajua mimi kidogo nina fani ambayo inaweza kaniingizia 200, 300. Ukinisaidia kwa sababu kunipatia ofisi, vifaa nini, angalau nikawa na ofisi yangu, itakuwa ni jambo zuri sana.
Wewe unafanya gani?
Mimi na fani ya saruni, najua kusuka, najua kupamba. Kifupi yani vitu vya saruni.
Imekwisha hilo.
Kweli.
Kama hilo limekwisha, mimi nitahakikisha na kununulia vifaa vya kisasa, saluni kubwa, saluni ya kisasa, ufanye kazi. Ninachokiomba kutoka kwako, nataka uzee wangu niumalizie kwako wewe.
Sijali baby.
Sihitaji kuhangaika tena.
Mume wangu, mbona sikuelewi?
Usichonielewa hapo nini wewe? Kitu gani ambacho wewe hujanielewa? Sikiliza. Wewe nimekuchoka, sikutaki, huna nafasi kwangu mimi. Na hapa kwenye nyumba hii mwambie mwanao sitaki hata kumuona. Na kule nyumba ya kule kwanza na mpango wa kutaka kuiuza, hazikuhusu ile. Yani hizi nyumba hizi we hazikuhusu mabega wala kichwa. Mali yangu mwenyewe nimeipata kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, sio wewe. Una chochote mama, changanya miguu sawa. Habari ndio hiyo.
Mume wangu, kwa hiyo unafanya yote kwa sababu ya huyu mtoto huyu?
Ng'ombe azee kimaini. Huyu ndio malkia wangu, mwandani wangu, anayenipa raha za mwili, ananiburudisha. Sio wewe, huna nafasi mimi cha kukusaidia, kwa sababu wewe imekuwa kama nusu ndugu. Na wapa nyumba ile ya kijijini kule, mwende mkaishi na mwanao, sio hapa.
Mume wangu, hapo ndo maisha yalipoanza kubadilika. Hapo dunia ndo nilipoiona chungu.
Hapo ndo nilipoanza kuichukia ndoa. Alianza kubadilika ghafla bila tatizo aina yoyote. Sijamkosea chochote.
Ina maana mama. Kwa hiyo mama, babangu anitaki hadi mimi.
Ndiyo Zawadi, hadi wewe hakuhitaji. Nimesema hivyo na maana. Ile siku ambayo ulikuwa unaumwa, nikakuacha na kuondoka. Nilienda kwa babako. Nilienda kumwomba msaada, anipe japokuwa pesa tu ya kupeleka hospitali, lakini alinifukuza kama mbwa.
Nikusaidie nini? Na kinyago.
Sawa, mimi kinyago. Lakini kinyago mimi ndio nilofanya kukupa heshima wewe. Nimekubebea mimba na nikakuzalia mtoto kwenye hili tumbo langu, ila bado hujajua thamani yangu. Leo unaniita mimi kinyago. Asante mume wangu, ila ujio wangu hapa sijaja mimi kukugombanisha na huyo mwanamke wako.
Huyu sio mwanamke wangu, huyu mke wangu wa ndoa. Mwanamke wangu tena?
Unakosea sana, ila nitakubali kwa vile wewe unataka hivyo. Shida yangu mume wangu, mtoto anaumwa tangu ulivyotuacha. Uje mtoto anakula nini? Uje mtoto anavaa nini?
Sasa wewe unataka nifanyeje? Mimi daktari? Ushaniona mimi natembea na panado? Au mimi mganga wa asili nimpe kihope cha dawa? Ha? Umekuja hapa kunijazia watu? Umekuja kunikera? Mimi nilikuwa nakula raha ndani. Ndio ulichonitia hicho? Unanikatisha maisha. Wewe bibi bwana. Sitaki kusikia hilo. Tena sitaki kabisa. Na sina pesa za kukupa wewe. Pesa nilizo nazo namtakatisha malaika. Umeona? Sura yake kama nailoni. Nini wewe kongoro? Gari bovu. Wewe mbovu na mimi gari bovu, nani atamsukuma mwenzie wewe vipi? Gari bovu sukumwa na nzima ndio hii. Inanisukuma tu nakwenda mimi, sio wewe. Wewe kongoro, nenda kaangalie maisha yako. Sitaki unijazie siku. Unaniharibia siku.
Asante mume wangu. Leo mimi nimekuwa kinyago mbele yako. Sawa, ila shida yangu kwako ni kitu kimoja tu. Nisaidie pesa ili nimpeleke mtoto wangu hospitali. Basi tu mume wangu, basi tu mimi nakuacha, basi tu.
Nenda zako bwana.
Jamani si uende.
Unataka
Mtu ng'ang'ana, huyu mume wangu tayari. Kinachokuleta kwa takataka zako ni nini? Si uende.
Sawa mume wangu. Mimi naondoka. Ila unachofanya unakosea. Ipo siku utakuja kujuta unachokifanya. Wewe unamthamini sana huyo mwanamke. Ipo siku atakuja kukuuliza. Sasa endapo nitapokufa mimi au mtoto wangu, sitaki ukanyage kule kuja kutuzika.
Asante Mungu. La, umenipunguzia mzigo, sikutegemea. Asante Mungu. Asante Mungu. No. Haya, asante mama. Afu tuone kitachoendelea.
Sawa.
Haya.
Sawa. Mimi kongoro, mimi gari bovu, naondoka. Ila ipo siku utakuja kwa magoti kule nyumbani kwangu. Aliniongelea maneno ya kashfa, maneno ya machungu ambayo mimi ya kuniingiza maumivu. Hapo ndo niliporudi na kukaa hapa chini, natambua kuwa babako hakupendi.
Sawa. Yes, kanikataa mimi sio mwanae. Si alikuwa yupo tayari kuniona mimi nakufa, si ndio? Sasa na mimi kuanzia leo nasema mimi sio mtoto wa Msisi wa Msisi. Mimi sio mwanae.
Zawadi, babako hana maana hiyo. Ni ibilisi tu ambaye alompitia.
Mama, ibilisi kumkataa mwanao.
Mbona babako alikuwa anakupenda sana na mpaka sasa bado anakupenda.
Mimi sio babangu. Na wewe tena kuwa babangu.
Zawadi.
Sio babangu.
Zawadi.
Shida oh shida, shida eh shida, shida oh shida, zitakwisha lini?
Shida oh shida, shida eh shida, shida oh shida, zitakwisha lini? Ndo maana.
Oyo. Uledi. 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 Oyo Uledi. Uledi. Usinishtue na mimi. Wewe usipige kelele. Utawashtua. Subiri. Bwana Uledi.
Bambo.
Humu kweli kuna vigabura. Sio mchezo nakwambia. Yaani humu kweli kuna ubani, kuna kubishi bure.
Yuko wapi yule mtoto? Yuko wapi yule mtoto?
Kwa nini?
Yule mtoto yuko wapi? Jini mtoto.
Kwa nini mtoto? Kuna mtoto?
Yule
Sikilize. Tuondoke. Tuondoke. Rafiki yangu mganga wa Kinomi. Twende nikakusaidia. Na hivi ile utakuwa umelipa, utalipa hela bure.
wapi? Kwa mganga. Sasa umeamini eh?
Na mimi mara sita.
Yaani kuna wateja wengine bwana, yaani wana vijiba vya roho kweli yani. Oh, kaanza kazi juzi hadi sasa hivi mganga kanenepa. Kila mtu anakula kazini kwake. Kwa nini unamwekea mtu kijiba cha roho? Mfano wewe unafanya kazi sokoni, unakula sokoni kwako. Wewe mfano wewe unafanya kazi serikalini, unakula serikalini, na mimi mganga nakula. Unajua nilichogundua, shida sio uganga, shida ni kuku. Alafu unavyomkaangaga basi wanaumia kweli chwa. Kakaangu au kakaangu, waache tu maneno maneno bwana. Kila siku maneno bwana. Na wewe nunua majini. Na wewe nunua majini. Wateja hao. Mtu asiye kuku jamani.
Mambo yangu yamenyoka sababu ya hiyo.
Aha. Haya, karibuni jamani, karibuni.
Asante sana. Kodi kalimpani.
Haya, karibuni sana jamani. Karibuni sana.
Aiyo.
Nilikuwa natafuna tafuna kidogo dawa za mizizi.
Si ulikuwa unatafuna nini?
Mizizi, yaani unajua sisi
Ulikuwa unatafuna nini?
mizizi.
Mizizi.
Umeona bwana mdogo eh? Tule mizizi kuimarisha afya, kuimarisha.
Haya mizizi naipenda hii.
Hata macho wewe mwenyewe unatakiwa wewe mwenyewe una confidence. Umeelewa eh?
Mazinga mzizi.
Huo ni mzizi.
Wewe unakula nini?
Mzizi.
Wewe acha kuku bwana. Wewe mbona una tamaa wewe bwana? Mbona tamaa hivyo bwana wewe?
Kama mzizi kuko.
Mbona tamaa wewe rafiki yangu ya?
Mzizi.
Nataka wewe mbona tamaa rafiki yangu?
Mzizi wa tamani. Baba, mganga mzuri.
Sio mganga mzuri bwana, kipaji kilikuwa kikubwa sana, umeleta tamaa kwenye kunani mzizi.
Ila katika nimekuja leo siku ya mzizi.
Umekosea sana bwana.
Leo siku ya mzizi. Usione hii baba.
Umenikosea. Umenielewa Bambo, umenikosea. Japo wewe mteja wangu umenikosea.
Kata iko na kitaka iko lete.
Acha utumbo huo unaoleta wewe utumbo. Angalia kaje bakisha nyama hana bwana.
Bambo, omba msamaha kwa mganga.
Omba msamaha bwana.
Sasa ni hivi
Kipande kilikuwa kikubwa mno.
kwa kibwa vipi?
Ah, umenikosea bwana Bambo bwana.
Bambo, omba msamaha kwa mganga.
Msaidie na mzizi wako sasa.
Ah, yani mimi amenikosea bwana.
Bwana wewe na matatizo yake msaidie.
Asubiri kwanza, omba msamaha kwa mganga.
Kwa sababu alikaangwa vizuri kweli yani.
Samani mganga, nimemkula wewe. Hapa na chumvi. Nimekolea kweli.
Mimi ameshindwa kuniheshimu kabisa na mimi mganga wake bwana.
Na pilipili. Na pilipili. Mganga kuku. Usilie kuku.
Wewe sikiliza sema kwa kingumu sana.
Basi samani mganga.
Muombe vizuri msamaha.
Samani mganga wangu,
Piga magoti.
Sitaki jamani bwana, mimi sitaki bwana.
samani. Mganga, samani mganga bwana.
Niache bwana, mimi niende kulala bwana. Kipande kilikuwa kikubwa sana, kipande kikubwa wewe unajua kanipikia nani mimi?
Au siendi kulala. Siendi kulala mganga bwana. Usifanye hivyo mganga bwana, usifanye hivyo.
Mganga tusaidie mganga.
Tumekole ndimu hiko.
Msamehe tu.
Sawa.
Msamehe mganga.
Tumekole ndimu.
Mimi nimeelewa.
Bahati mbaya.
Msamehe.
Nimeelewa.
Wewe mtu wetu bwana.
Msamehe, msamehe.
Unatubariki.
Sawa.
Saa zako zinaelekea vizuri, sawa mchungaji.
Heshima kitu cha bure bwana.
Mganga. Mganga wabariki zetu sasa.
Sawa.
Msamehe.
Mimi nimemsamehe kiroho safi mwenyewe. Ah, kamaliza rafiki yangu. Wewe mtibie wewe, mtibie bwana.
Mwana kwa natako.
Nilikuwa nataka ndio. Mimi mmefanya nini sasa jamani?
Bambo, mimi na matatizo Bambo. Mbona unafanya vitu vya ajabu ajabu?
Kwa macha ondoke, mimi nitakuombea.
Yaani nasubutu kufanya hivyo?
Oya, umeona?
Wewe unataka kuko.
Mimi kwa sababu nimemkuta kakaangu, yaani mimi sijapenda, umeona bwana. Oya, mwambie akutibie basi.
Bambo, hebu
Sogea, mimi naenda nyumbani.
Mganga.
Lazima asamehe.
Mganga.
Sasa mimi aombe radhi. Aombe radhi, umeona?
Sema asamehe.
Bambo, unafanya kitu gani Bambo?
Sikasema asamehe.
Kwa hiyo ni kazi ya mimi mganga?
Wewe samehe tu, kwani kuku anakuuma nini?
Yaani ni thubutu kusema mimi kuku ananiuma nini? Wewe jinsi alivyoumbika na kukaangwa wewe umemwonaje? Chumvi umeonaje?
Ndimu tu.
Ndio imekosekana eh? Eh, huyu. Wewe sema shida yako.
Mganga.
Mimi nakusaidia wewe sio huyu.
Kwa niaba naomba tu msamehe.
Ah, mimi nakusaidia wewe sio huyu. Niambie shida yako nini?
Mimi ndo mwenye shida.
Ndio.
Mimi ndo mwenye shida.
Eh.
Sasa nimekuja hapa na Bambo ili unisaidie mimi.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Shida nini?
Kuna haja ya kukwambia.
Ndio maana nimeweka staili ya koni hapa hii. Umenielewa sijui? Hata ungekuwa mtoto ungeacha.
Hapana.
Ndio maana nimeweka
Kuna nyumba mimi nimenunua. Na huyu tunamfahamu pale mtaani ni dalali.
Ndio.
Sasa ile nyumba ambayo nimenunua ina mauzauza. Yaani kuna vitu vya ajabu ajabu. Yaani silali.
Ndio hivyo bwana, mimi nijua vitu vya maana. Mimi nijua labda vitu vya maana, kumbe wanasumbuka na majini.
Maana mgango wa kumsaidia huyu sio vitu vya kicheto. Huyu mpaka anahangaika hivi anasumbuka. Kuna wakati mtu anakuja hana sehemu za siri. Usiku uchi hivi.
Kuna jitu kubwa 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 linanitokea pale.
Wewe ngoja nikwambie, unajua hizi shughuli katika kitu kwenye uganga wangu, vitu ambavyo mimi naviona havina maana ni kutoa majini. Kwa hiyo huyu ndani kwake kuna majini. Alafu majini ni swala dogo sana kwangu. Mfano majuzi kati nikwambia nimesafiri, nimeenda Sumbawanga kutoa majini 5, nikaenda Zanzibar nikatoa baharini 6. Umenielewa sijui eh? Walikuwa wanakula sana samaki baharini Zanzibar pale, ndio nikaitwa mimi.
Hao yani hapo mganga au majini wabichi.
Wabichi.
Majini wake hawa wa nyumbani kwake huyu bwana wanapiga flampeni mpaka inatoboka.
Basi hao wadogo
wanatoboa sufuria. Sasa tatizo wanatumia ncha gani?
Hebu twendeni. Wao ni yani katika vitu ambavyo kama wanasema mgonjwa anaanza nani anakaomaoma unampatua zuma.
Tusaidie watu.
Yaani na majini ya kawaida mbona sana.
Mauzauza hivyo nayaleta nani? Ninakosa amani, jini ananitisha yani. Lina mambo ya kutisha, natamani kukucha. Inasikitisha, kutwa tunakimbizana. Kama na makosa jini nisamee. Mwenzako naogopa na uniache mwenyewe.